Swali la leo.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali letu la leo ni swali linalosema kwamba je, ni sahihi yale yanayosemwa kwamba Mtume alikwenda kwenye shimo walilozikwa watu waliouawa kwenye vita vitakatifu, alafu Mtume akawasemesha wakati wao ni wafu? Hizi habari ni kweli? Jawabu ni kwamba habari hizi ni kweli. Al-Khatibu al-Baghdadi, Ibn Asakir wamenakili hadithi hii na tukio hili, lakini vile vile ndani ya Sahihu al-Bukhari na ndani ya Sahihu Muslim kuna hadithi tofauti kuhusu maudhui haya kwamba Mtume alitoa amri wale waliouawa siku ya Badri wazikwe kwenye shimo moja, wakazikwa kwenye shimo moja. Baada ya kuzikwa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaja akasimama pale kaburini, alafu akawaita, ya fulanu, ya fulanu, ewe fulani, ewe fulani, je, kile ambacho Mungu aliwaahidi mmekiona? Kile Mungu alichowaahidi mmekipata? Mimi alichoniahidi Mungu nimekipata. Mungu ameniahidi ushindi, nimeshinda. Nyinyi mmekipata? Khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab alikuwepo wakati Mtume anawasemesha maiti, akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, ma tukhatibu min aqwamin kad jiyafu au jifu, vipi unawasemesha watu wamekuwa mizoga, wamekuwa ni jifa, ni jiyaf, vipi unawasemesha? Sikiliza maneno ya Mtume. Mtume akasema, walladhi ba'athani bilhaq, na apa kwa yule ambaye amenituma kwa haki, ma antum biasma'in lima aqulu minhum, lima aqulu minhum walakinnahum la yastati'una jawaba. Allahu akbar. Hawa ninachowasemesha wanasikia zaidi kuliko nyinyi. Upeo wao wa usikivu ni mkubwa kuliko nyinyi, lakini hawezi kujibu tu, lakini wanasikia, wanaelewa, wanatambua. Mwenyezi Mungu na kuomba ya Rabbi, na wale wanaotusikiliza na kutufuatilia na wale ambao hawajatusikiliza, Mwenyezi Mungu turuzuku mwisho mwema. Walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.